Kwa majina naitwa ATHUMANI BEMELENGO, ni kocha wa kituo cha Karume Youth Football Center ambacho kipo hapa Karume TFF kwa ajili ya kuendeleza vijana na kuwatengeneza ambao wako na umri mdogo. Wapo hawa ambao mwakuta wanafanya mazoezi ambao wana umri chini ya miaka 17, wapo wengine chini ya umri wa miaka 15, lakini wapo wengine ambao wanafanya program ya Jumamosi na Jumapili ambao wao ni chini ya umri wa miaka 13, 12 na 11. Ya malengo ni kuwaendeleza vijana na kuwatengeneza vijana kuwa kwenye huo ubora ambao unatakiwa kwa ajili ya mahitaji ya baadaye ya taifa, kwa maana ya timu ya taifa, na ili uweze kuwapata kwenye hiyo level wakiwa na quality ambayo inatakiwa kutokana na mahitaji ya sasa, ni kuanza kuwatengeneza huku kwenye grassroots, kwenye youth development wakiwa na huo umri mdogo, ili wakifika kwenye level ya kushindana wawe na hiyo quality ambayo tayari inahitajika na waweze kusaidia nchi kwa maana kucheza kwenye timu mbalimbali, lakini pia kucheza kwenye timu ya taifa.
Nyinyi walimu wa vituo, mnahisi sheria ambayo imewekwa na TFF ya timu ya ligi kuu kutumia angalau vijana watatu ambao wametokea kwenye timu B, unahisi inakuza soka la vijana?
Kama hiyo sheria itakuwepo na itakuwa implemented, maana yake inaweza ikasaidia kukuza hao vijana, lakini sheria pekee sidhani kama inaweza ikawa ni mwarobaini. Swala ni kuwatengeneza hao vijana kwenye huo ubora ambao unatakiwa kuwawezesha wao kushindana wanapofika kwenye umri wa kiushindani, lakini pia kuwatengeneza kwenye mazingira ambayo ni sahihi, kukiwa na facilities sahihi, lakini na sisi kama walimu kujitahidi kufanya vitu ambavyo kweli vinawatengeneza hao vijana kwenye hiyo misingi ambayo inatakiwa. Kwa kama tutakuwa tayari tumeweza kuwazalisha hao vijana ambao wana ubora wa kuweza kushindana huko juu, it's obvious hiyo sheria itakuwa ina msaada mkubwa, kwa sababu itakuwa inatoa platform kwa ajili ya hao vijana ambao tayari wamegraduate kwenye hivyo vituo kwenda kushindana na kuonesha uwezo ambao wako nao.
Wewe binafsi inakuridhisha jinsi ambavyo vijana wanatumika kwenye timu za ligi kuu? Wewe binafsi ukiwa kama mdau lakini ni mwalimu wa vijana, inakuridhisha?
Kuridhika na kutokuridhika linaweza lisiwe jibu sahihi. Kwa maana inawezekana kwa sababu mimi niko chini natengeneza kutokea chini, matamanio ya kwangu ya kuona wanafika huko bila kujali kocha ambaye yupo huko akiwa hawatumii anaona kitu gani. Kwa nadhani cha msingi maybe ni kuwa na nafasi ya kukaa kwa pamoja, hao waliopo kwenye nafasi ya kuwatumia na wakawa hawatumii waeleze wanaona kuna changamoto gani, kuna mapungufu kiasi gani, ili hawa ambao wako chini ama ambao tuko chini tunatengeneza tuone vitu gani vya kuboresha, kuwapatia hao makocha ambao wako juu vijana ambao wana quality ambao hawatahitaji kuwatumia, kwa sababu binafsi naamini mwalimu yeyote anahitaji kuwa wachezaji wazuri, wachezaji wenye ubora kwenye kikosi chake ili wampe matokeo. Kwa hiyo kama tunaona vijana hawatumiki, kuna swala la kujiuliza kama taifa, kama coaches, kuna changamoto gani kwenye hao vijana ambao tunawapeleka juu kiasi cha kwamba hawawezi kutumika. Inawezekana tatizo sio la hao walimu ambao hawatumii, tatizo liko kwenye huku kwa namna ambavyo hao vijana wanatengenezwa. Inawezekana hawafiki juu wakiwa na hiyo quality ya kutosha ya kuweza kutumika. Kwa hiyo nafikiri sio swala la kuridhika au kutokuridhika, ni swala mtambuka ambalo nahitaji kukaa na kudebate kwa pamoja kupata majawabu ambayo yatakuwa ni sahihi.
Kwenye kikosi chako tumalize, kwenye kikosi chako kuna vijana ambao wanatumia majina ya wachezaji ambao tayari wako kwenye ligi kuu. Sio hapa tu, sehemu nyingi tumekutana na hizo situation. Unahisi vitu kama hivi vinawapa moyo wachezaji, morali ya kuhakikisha nao wanafika pale, au wakishaitwa majina yao basi tayari wanaridhika basi na wanaishi hapo?
Inaweza kuwa na namna mbili. Wanaweza kuwepo ambao wanapokea kwa maana ya kuwafanya wale kama role models, kwamba nataka kuwa kama fulani, nataka kufika ambapo huyo mtu ambaye ninafananishwa naye amefika. Kwa hiyo kama mchezaji atakuwa anachukua kwa staili hiyo ama kwa namna hiyo, inaweza ikawa inampush kupambana zaidi, kuongeza juhudi, kuona kwamba ana deni la kufika kwenye huyo mtu mwenye hilo jina ambaye anafananishwa naye. Lakini akichukulia mwingine kwamba tayari anao ubora kulingana na yule na haoni kama anaweza kuongeza jitihada, nafikiri inaweza ikawa na negative impact. Kwa nafikiri swala ni la psychology sasa. Huyo kijana akishapewa hilo jina anachukua kwa staili gani? Kama anachukua kwa namna ya kutaka kuimitate quality ama na ubora na level ambayo yule yuko nayo, inaweza ikawa na mchango mzuri. Lakini kama ataona tayari amekuwa kama yule na akabweteka, obviously itakuwa na mchango mbaya. Kwa nafikiri ni swala tu la kuona na kuongea nao vijana ni namna gani wanachukua hiyo na iweze kuwasaidia na isiweze kuharibia.
Naitwa Yusufu Msenga Fabian. Cha kwanza namshukuru Mungu kufika mahali hapa salama mpaka sasa hivi tupo salama. Natokea mkoa wa Tanga.
Umetoka Tanga kuja hapo, umekuja kwenye kituo ambacho kinakaribia kila kitu kuhakikisha kipaji chako unafikia yale malengo yako. Labda fursa kama hiyo unaitumiaje?
Cha kwanza mimi mwenyewe au vijana wenzangu, fursa kama hizi inabidi tuzitumie kwa moyo mmoja, kwa kupambana na sio kubweteka. Kwa mfano kama mimi nilipotoka huko mpaka nafika hapa, mpaka leo naitwa jina hili au mpaka mimi nafika hapa nafika kiwango hiki, na cha kwanza namshukuru Mungu.
Kuna kasumba inasemekana kwamba nyinyi vijana ambao mnacheza kwenye hivi vituo, kwenye hizi academy, mnajiona tayari mmemaliza kabla ya kufika. Hiyo unaizungumziaje?
Au hapo tena hata hapa katika timu yetu wapo, ila kwa mimi haijawahi kutokea, kwa sababu ukibweteka sehemu kama hii unazidi kwenda chini, ila ukipambana ukionyesha unazidi kusogea juu.
Ndoto yako ni kuwa kama nani?
Ndoto yangu mimi kuwa Mwamnyeto, Bakari Nondo ile wa Yanga.
Kwa sababu ya uwezo, kwa sababu ya anatoka Tanga, au kwa sababu ya namba ambayo unacheza naye?
Cha kwanza namba, cha pili uwezo, na ukiangalia sehemu alipotokea, chengine na nidhamu. Ndio maana hata kila timu anatokoenda anapewa kapteni, ndio hicho.
Kwa majina naitwa Kasim Selemani Juma, anatokea mkoa wa Pwani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama katika kituo hiki. Tena namshukuru Mungu kuwa katika kituo hiki na kupambana vizuri. Namshukuru sana maticha wangu kwa kunipa nafasi hii ya kucheza hapa kituo hiki.
Pwani umetoka wachezaji wengi, lakini wewe ndio umepata nafasi kwenye hichi kituo. Unahisi kwa nini? Nini kilichokufanya upate nafasi hapa?
Kwa sababu nilipata nafasi kwa sababu nilipambana katika mashindano ya vituo. Ndio maana nikafika hapa. Mwalimu akaniona, akaniita, tukaja kufanya mazoezi hapa, akaniambia fanya mazoezi hapa hapa ili mradi tengeneze uwezo wako uwe vizuri sana.
Ndoto yako ni nini? Kucheza Simba, Yanga au timu yoyote ligi kuu au kwenda nje ya nchi?
Ndoto yangu ya kwanza kucheza ligi kuu, na ya pili kucheza nje ya nchi kabisa.
Kwa majina naitwa Bino Bakari Kipanga. Nafasi hii wazazi wangu walionipa ni jukumu langu mwenyewe kuonyesha na kuwapa morali ya kuja mazoezini na siku zote kujituma uwanjani ili wazazi wangu waone kama mimi nakitaka kitu hicho kwa kucheza mpira hicho.
Mazoezi unayopata hapo unahisi yanatosha wewe kufikia malengo yako?
Mazoezi ninayopata hapa yanatosha, ila kwa mimi hapa kama mchezaji inabidi nijiongeze na kufanya mazoezi ya binafsi ili kuimarika zaidi.
Unajua ni nini ambacho kinaweza kikukwamisha ndoto zako? Nini ambacho kinaweza kikukwamisha usifikie malengo yako? Unajua ni nini?
Kitu ambacho kinaweza kunikwamisha ni vitu ambavyo vidogo vidogo kama makundi, kuepukana nayo, watoto wa mtaani kuepukana nao. Ni muda ambao wewe unabidi ujifikirie unafanya nini na unahusika na kitu gani, kama mpira ujumuike na wachezaji wenzako, usiwe na makundi ambayo yanazagazaga mitaani.